Wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliokaa jukwaa la Spika, wageni Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi na watendaji wakuu wa wizara hiyo, ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu, ndugu Stephen Kagaigai, Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Utangazaji TBC, Profesa Saudin Mwakeje, Mwenyekiti wa Bodi ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ndugu Victor Tesha, Mwenyekiti wa Bodi ya Ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA, ndugu Leonard Gatenga, Mwenyekiti wa Bodi ya Baraza ya Michezo ya Taifa BMT, Dr. Mona Mwakalinga, Mwenyekiti wa Bodi ya Filamu Tanzania, ndugu Asha Dachi, Mhariri Mtendaji wa Shirika la Magazeti la Serikali, ndugu Patrick Kipangula, Kaimu Katibu Mtendaji, Bodi ya Udhibiti wa Waandishi wa Habari, ndugu Dr. Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Taifa, Dr. Herbert Makoe, Katibu Mtendaji wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, Dr. Givas Kasiga, Katibu Mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania, ndugu Neema Msitha, Katibu Mtendaji Baraza ya Michezo Taifa, ndugu Consolata Mushi, Katibu Mtendaji Baraza ya Kiswahili Taifa, ndugu Philemon Kilaka, Kaimu wa Afisa Mtendaji Mkuu na Msimamizi wa Haki Miliki Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, ndugu Nyakaho Mahemba, Afisa Mtendaji Mkuu Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania, Dr. Jonas Tiboroha, Mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Sasa ndugu Karia, ukiendelea makofi na wewe unasimama. Asanteni. Hiyo ndio heshima ambayo unapewa na Bunge. Haya, mambo mazuri yanakuja. Engineer Hersi Said, Rais wa klabu ya Yanga. Haya,
Cheni kelele.
we Mheshimiwa Bulaya, acha mambo yako.
Hatuchezi. Hatuchezi.
Mheshimiwa Bulaya, hivi Mheshimiwa Bulaya, hebu tunza nidhamu zako eh.
Hatuchezi.
Mheshimiwa ndugu Selemani Saidi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba.
Asanteni. Nimemwona Mheshimiwa Lukuvi kapiga makofi kwa viongozi wote wawili, lakini matazama viongozi wengine wakubwa siwezi kuwataja, wamepiga makofi kwa mmoja tu, wakiwa wengine wa sasa hivi sikuwaona kupiga. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikupongeze, mambo kama haya ndio yanaleta heshima kwenye taifa, na vilabu viwili hivi vinachangia maendeleo makubwa sana nchini. Ni vilabu vinaheshimika, viongozi wao wanaheshimika, wanachama wao wanaheshimika, na taifa linaendelea kufanya kazi na wao. Nikuombe panapo majaliwa, wakati kupata fursa nyingine, mwalike Mo Dewji aje mundani, mwalike na Ghalib Saidi naye aje mundani, basi tuone viongozi wakubwa wa vilabu hivi kwenye furaha ya taifa letu. Mheshimiwa Profesa Harun Mapesa, mkuu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Ndugu Antonia Sangalali, mwenyekiti wa Umoja wa Machifu UMT. Ndugu Aaron Mikomangwa, katibu Umoja wa Machifu. Ndugu Joseph Kusaga, mwanzilishi wa miliki wa Clouds Media. Waheshimiwa wabunge, napenda kumtambulisha na kumpongeza Bwana Joseph Kusaga, mwakilishi na mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group kwa mchango wake kipekee katika maendeleo ya taifa letu. Tangu mwaka 1998, ndugu Kusaga ameongoza mapinduzi katika Tanzania ya habari kwa kuanzisha Clouds FM, radio iliyoibua vipaji, kutoa elimu, kuburudisha na kuhimiza utambulisho wa Kitanzania. Kupitia Clouds TV, Malkia Choice FM, Coconut FM na majukwaa mengine, amewafikia mamilioni ndani na nje ya nchi. Mchango wake mkubwa zaidi uko katika uwezeshaji wa vijana. Maelfu wamepata nafasi kupitia mashindano, vipindi na matamasha aliyoyaasisi. Kupitia Joseph Kusaga Foundation amejikita katika kutoa mafunzo, zana na mitaji midogo kwa vijana kwenye maeneo ya kilimo, ubunifu na teknolojia. Aidha, Kusaga ametumia vyombo vya habari kuendeleza utamaduni wetu, kukuza matumizi ya Kiswahili na kuhamasisha ajenda za maendeleo endelevu kwa kushirikiana na taasisi kama UNDP. Kwa mchango huu mpana, Joseph Kusaga anastahili kutambuliwa kama shujaa wa kizazi hiki, mlezi wa vipaji, mhamasishaji wa maendeleo ya vijana na mabalozi wa utamaduni wa taifa letu. Tunampongeza, tunamtambua. Naomba kumtambulisha kwenu ndugu Rita Paulsen, mwakilishi wa mashindano ya kusaka vipaji Bongo Star Search. Asanteni. Wageni wengine, Mheshimiwa Profesa Kabudi, wakurugenzi wakuu wa vitengo kutoka wizara hiyo wakiongozwa na ndugu Savera Salvatori, mkurugenzi wa idara ya utawala wa rasilimali watu. Wageni wa Mheshimiwa Bunge, mgeni wa Mheshimiwa Priscus Tarimo, mwenyekiti mstaafu wa mtaa kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Mgeni wa Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mpiga kura wake kutoka Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Wageni wawili wa Mheshimiwa Joseph Tadayo, wapiga kura wake kutoka Mwanga mkoani Kilimanjaro. Wageni wawili wa Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, watoto wake kutoka Lushoto mkoa wa Tanga. Wageni watatu wa Mheshimiwa Joseph George Kakunda, viongozi wa CCM kata Mkolya wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora. Wageni watatu wa Mheshimiwa Mwita Waitara, wapiga kura wake kutoka Tarime vijijini mkoani Mara.
Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo: wanafunzi 50 na walimu 6 kutoka shule sekondari ya Kilinjiko iliyopo Same, mkoa wa Kilimanjaro. Wanafunzi 10 na walimu 7 wa shule ya Fountain Gate kutoka jijini Dodoma. Walimu 5 na wanafunzi 75 wa shule ya msingi Elizabeth kutoka wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Karibuni. Na ndugu Teresia Mwangeni kutoka Kisasi jijini Dodoma.